Oh. Nasema sauti unaisikia, rohoni unaumia, nasema nakupenda, leo ameku
Wewe dada vipi?
Vipi hiyo vipi? Unajifanya hujui si ndio? Unajizima data. Nakwambiaje? Hii ni trailer. Picha kamili inakuja upo. Hey. Sikia nikwambie, hapa nimekuchota unyayo. Siku nyingine nitakuchukua unywele, yaani nitakutembeza miguu juu kichwa chini. Tena unikome. Kiburushuti wewe. Nisubiri namalizia tu kuchana hizi nywele.
Siku naenda wapi?
Naenda wapi? Si naenda kazini, kwani wewe unaenda wapi?
Naenda kazini.
Eh.
Kazini kufanya nini?
Kwani wewe unaenda kazini kufanya nini?
Mimi naenda kazini kufanya kazi, wewe unafuata nini kazini kwako?
Ina mimi naenda kukusaidia, kwani kuna ubaya gani mimi nikienda kazini kwako?
Hebu mke wangu acha mambo yako bwana. Acha mimi mwenzangu kazini bwana.
Ah bwana, hebu nisubiri tunaenda wote. Kama vipi uchague moja, turudi tulale ndani au tuende wote kazini?
Hivi upo serious kabisa unataka kwenda kazini kwangu mimi leo?
Ndio, kwa hiyo mimi nibaki nyumbani, mimi umeendeza hapa ili nilinde nyumba yako. Hivi unafikiri unavyorudi saa 6 ya usiku mimi nabaki humu ndani kulinda nyumba yako napenda eh? Sasa leo tunaenda wote kazini. Ni hapa hafi mtu.
Sasa mimi saa 6 usiku mimi naenda kucheza sinafanya kazi?
Basi twende nikakusaidia tufanye hizo kazi.
Ah bwana wewe baki bwana.
Baba vipi? Baki nani abaki? Wewe hebu twende kazini.
Wewe baki bwana.
Baba twende kazini.
Mke wangu si baki bwana.
Basi turudi tulale ndani.
Ah wewe baki, mimi naenda kazini bwana.
Ah, hebu twende kazini.
Sasa mbona lazima uondoke?
Ndio maana nasema wewe unaenda kwa wanawake zako, kwa nini ukatae mimi kwenda kazini kwako?
Sasa mimi kazini kazi na nusu mimi hazikuhusu wewe.
Wanawezi na tuhusu wote wanawake sasa hivi. Rais mwenyewe mwanamke, mimi kufanya kazi ni shida. Twende bwana.
Sasa keti
Twende mume wangu jamani.
Cholo, kama nilivyokuambia, naomba mzigo wa watu ufike kwa wakati. Wateja wangu wanalalamika sana. Wanalalamika sana.
Sawa bosi, nimekuelewa, lakini muda mwingine nakuwa nachoka, lakini tu naomba unisamehe, lakini nakuahidi nitafanya kazi kama ilivyokuwa mwanzo.
Usichoke, mtafutaji achoki.
Kweli mtafutaji hachoki. Maana huchoki kutafuta mabwana za watu. Ha? Hivi ukoje wewe demu wewe? Yaani kabisa unamvalia mume wangu kimini unasimama naye mlangoni. Kweli? Mimi mwenyewe kwa maisha yangu sijawahi kumvalia hivyo. Wewe nani? Nyamaza. Naomba unyamaze kabisa. Wewe nini unamvalia hivi mume wangu? Wewe ni nani? Eh, wewe ni nani unamvalia hivi mume wangu? Nakwambiaje wewe demu wewe, nitakuonyesha. Nitakufundisha adabu. Na wewe nyumbani.
Sasa mke wangu sio ustaarabu, mimi ni bosi wangu afu unamfanyia hivyo eh?
Bosi? Bosi kwa bosi gani alionao? Kwa mimi yani mimi mkeo na huyu nani muhimu?
Wewe muhimu na huyu muhimu, lakini kila mtu ana nafasi yake.
Kwa bosi gani nyumbani? Sasa mimi huyu bosi wako nitadili naye nyumbani.
Sasa hivi vitu kwa pa kuzungumza hapa basi jamani.
Nyumbani bwana. Ah. Na wewe. Nitadili na wewe.
Bosi usimpe mtu nafasi yangu, mimi nakuja tutakujisikia sasa hivi bosi wangu. Umesikia bosi?
Mimi njaa inauma.
Unasemaje?
Njaa inauma, naomba hela nikanunue vitafunio.
Ngongo. Mpuzi wewe. Na ulivyokuja pale kuharibu kibarua changu. Umekuja pale mwanamke maneno yanakutoka, una shombo za ajabu. Unakuja unatamka maneno makali makali. Umeharibu kibarua sasa. Tuone huo wivu wako utakupeleka wapi? Utakuwa wivu wewe. Sasa ukujua kama pale kazini kwangu mimi? Unajua kama yule bosi wangu? Eh? Unajua kama yule bosi wangu mpaka unakuja pale maneno machafu yanakutoka. Mjinga wewe. Hivyo huna akili wewe. Kichwa chako kiboksi.
Yaani tena sikia nikwambie. Yaani usiniambie kabisa hizo habari za huyo mwanamke wako. Kwani wewe kwa nini usiwe na bosi wa kiume? Kwani lazima uwe na bosi wa kike?
Wewe mjinga wewe, huna akili wewe. Ili kichwa lako ni boksi tu. Wewe keti upoje wewe? Na maana nimekutoa kule Usukumani ndio kufanya ujinga huu. Sasa utakula wivu wako na jeuri yako. Ujinga leo hapa uli, utakunywa maji tu.
Eh bwana wewe.
Toka hapa.
Nione kwanza. Mwanamke mwenyewe shangingi kama ndani kutana ndani nitampiga. Hey. Wala wako mimi nisile leo. Yaani nitampiga. Afadhali hata ulipokuja kaka. Sema hayupo kaenda kazini. Lakini sasa kaka, yaani mwenzio kuna vitu sielewi kabisa. Kama ndoa ndo hivi, mimi naona kabisa itanishinda siku sio nyingi. Kwa sababu mume wangu sawa anafanya kazi. Lakini sasa yeye kila anapofanya kazi, mabosi lazima wawe wa kike. Alafu mimi nikimfuata kumwambia kwamba Jamani mume wangu, usifanye kazi kwa mabosi wa kike. Siku hizi dunia imeisha, mabosi wenyewe wameshindikana. Naonekana mbaya.
Keti mdogo wangu. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Neno ndoa lina herufi chache sana. Lakini ukitaka kutafutia maana yake, maana yake ni kubwa sana. Ili uweze kupata mafanikio na uweze kudumu katika ndoa, ni kitu hiki kimoja, uvumilivu peke yake. Hayo mambo mengine yote yatafuata. Keti ndo, naomba uwe mvumilivu. Naomba umvumilie mume wako. Hayo ni matukio ambayo yapo enzi na enzi. Enzi za mababu walikuwa wanafanyia na hayo mambo chungu nzima. Lakini wazazi wetu walikuwa wavumilivu, ndio maana mpaka dakika mimi na wewe hapa tunaongea. Wasingekuwa wavumilivu, Keti mimi na wewe tusingekuwepo hapa sasa hivi. Na kuomba mdogo wangu, endelea kuvumilia, akutengeneza mazingira ya kumfanya mume wako awe karibu. Utakuwa umefaulu kabisa. Sio kama umenielewa?
Kaka bado hujasema. Kwa sababu hayo una kwa sababu yani hayo unayosema yote hayo mimi nishafanya. Yaani kuna wakati nafikia naenda hadi kwa bosi wake, mimi namfuata. Namwambia yani huyu ni mume wangu, kanioa mimi. Kanioa kabisa kwa ndoa ya mkeka, tena kakaangu ndo aliyenifungisha hiyo ndoa. Lakini mimi nikienda kumwambia naonekana mbaya, naonekana nina wivu, wakati mimi nalinda ndoa yangu, namlinda mume wangu. Wewe kaka kuwezi? Hapana, bado hujasema.
Mdogo wangu, sina mambo mengi. Nilichokwambia hakuna kitu kitakachoweza kumfanya mume wako akatulia zaidi ya uvumilivu. Mfanyie uvumilivu, tengeneza mazingira ya kuwa karibu na mume wako, hayo mengine atayaacha kimoja baada ya kingine. Hilo tu basi mdogo wangu ninachokusihi.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila kama ukiongea naye mwambie atafute kazi kwa mabosi wa kiume, sio mabosi wa kike. Mabosi wa kike wa kazi gani?
Shemeji, nimemrudisha dada yako. Kuanzia leo sio mke wangu, nimemwacha kwa talaka tatu. Mimi na yeye tumemalizana. Kama unavyomuona hivi, nilimchukua hana hitilafu yoyote, na leo nimemrudisha hivyo hivyo, hana hitilafu hata moja, zaidi tu ya kofi alozaliwa nalo. Kwa hiyo mimi nimenawa mikono, nimeshindwa.
Sawa, shemeji, nimekuelewa na sina budi. Nampokea, ni mdogo wangu na umemleta sehemu sahihi. Usingeweza kumpeleka sehemu yoyote kwa sababu ulimchukulia hapa. Kwa hiyo nimempokea kwa mikono miwili. Nashukuru.
Nataka niongee lakini nashindwa. Lakini tu kiufupi shemeji, mimi nashukuru tu sababu hatujai kukoruzana mimi na wewe. Keti, ninaondoka.
Kwa nenda.
Nenda wapi? Naenda kufanya maisha yangu. Wewe maisha yako uliochagua ni haya, na mimi na maisha yangu ambayo nimeyachagua. Kwa hiyo niache niishi maisha yangu, ishi maisha yako.
Wewe sema tu unaenda kumuoa huyo bosi wako, hata usiwe na mizunguko mingi. Wewe nyoka tu kwamba nimemchoka mdogo wako na muoa bosi wangu basi.
Sasa unajionea mwenyewe shemeji.
Naona vizuri shem. Yaani naona kwa macho yangu mawili. Ila bado narudia tena shem. Ile ulilofanya ni la msingi sana. Mimi nafikiri tusiwe na mizunguko mirefu sana.
Basi vizuri, tusiongee sana.
Hamna shida.
Hizi ni nguo zake, lakini kuna vitu vyake kule natumai atakuja kuvifuata.
Sawa sawa. Haina shida.
Haya. Usisahau kutuletea hizo kadi za harusi.
Shemeji, kweli.
Haya, haina shida.
Sasa kaka.
Kaka nini? Haya ndiyo matunda ya wivu ambayo umeuweka wewe. Ulihisi kwamba kwenye wivu ndio unatengeneza ndoa. Ulisahau kwamba wivu ndio sababu ya kuvunja ndoa. Hamna shida, umefika nyumbani. Chukua mabegi, peleka ndani. Maji ya moto, maji yale ya kuchomea kunguni, si unajua? Naamaanisha chai. Chai utapata masaa 24. Vitafunwa mfukoni mwako.
Oh. Nasema sauti unaisikia, rohoni unaumia, unasema nakupenda, leo amekukimbia. Uko kando unajutia, ndotoni anakujia, kwenye uwanja wa mapenzi meshimesha kufia. Uko lonely peke yako unaumia, dunia ya mapenzi leo Kweli